Sasa moja ya kitu ambacho tunahimizwa sana ni kufanya utalii wa ndani, na mimi nilibahatika kufanya utalii wa ndani na nikapata nafasi ya kutembelea hifadhi ya taifa ya Duluti, ambapo pale kuna msitu wa Duluti, lakini kuna ziwa ambalo lina maajabu yake.
Ndio.
Na maajabu hayo mimi nikasema nisiwe mchoyo, nawapenda sana wanajopo, nawapenda sana wana Hello Weekend. Kwa hiyo ni vyema nikawaletea na nikawaonyesha jinsi hali ya utalii ilivyo hapo. Niliwarekodia, hatimaye Noel Kapanda alifanikiwa akiwa na Hilary Rogers pamoja na Lucas na Majojo walifanikiwa kurekodi. Hatimaye ni eneo ambalo halikusahaulika. Kwa hiyo walirekodi hapo na mimi nikasema hapana, asubuhi ya leo wache niwaletee kidogo mjionee. Mpo tayari?
Tupo tayari, karibu sana.
Na hapa ni katika hifadhi ya Ziwa Duluti. Hapa ndipo inapopatikana ziwa hili. Wenyeji wanasema jina lake linatokana na asili ya Wameru, ambapo alikuwepo binti wa Kimeru. Yeye alipotea katika mazingira ya kutatanisha na baadaye wakampata katika ziwa hili. Wakasema ziwa hili basi litaitwa Nunuti kwa kuwa yeye aliitwa Nunuti, lakini walipofika wageni leo wazungu wakashindwa kutamka neno Nunuti na wakasema basi hili ziwa litakuwa ni ziwa Duluti. Sisi hatuna shida, tuliite Nunuti, tuliite Duluti, sisi hatuna shida kabisa. Kikubwa ni kwamba unaweza ukafanya utalii wa kutumia boti kama hapa ninavyofanya mimi, na unaweza kulizunguka ziwa hili kwa saa 2 tu ukiwa unatumia boti na ukalimaliza lote. Ndiyo, ni ajabu nambari ngapi hiyo? Ajabu nambari 2. Lakini una uwezo wa kuzunguka ziwa hili kwa njia ya nchi kavu. Unavyoona nyuma yangu kuna misitu ambayo imezunguka ziwa hili. Huku utazunguka kwa nchi kavu ni kilomita 6 tu unaweza ukazimaliza. Unaweza ukatumia pia njia ya baisikeli ukafanya utalii kwa njia ya baisikeli. Na wanasema ukitumia nchi kavu wanaita ni nature walking. Kwa wewe mpenzi wa uvuvi, basi unaweza ukafanya utalii wa kuvua samaki hapa kwa kutumia boti na ndoano ambazo zipo katika eneo hili. Bila kusahau kuna sehemu mbalimbali za mapango. Haya yanatumika kwa ajili ya watu wenye imani tofauti tofauti kuabudu na kuomba miungu yao, kuomba Mungu aweze kuwasaidia katika zile shida zao na matamanio yao katika maisha. Kikubwa ni kwamba tuendelee kupenda vya kwetu, kupenda utalii wa ndani kama ambavyo sisi tumepata nafasi ya kufika hapa katika ziwa hili Duluti. Nikujuze sasa mita nilizopo hapa, usinione kwa nini nimejihami, nitakwambia shida za kujihami hivi, lakini chini tuna mita 700 ambazo zina kina chake hapa, na hii wanakuambia ina V-shape, yani kuna mita zinaanza 9 zinakuja mita 500 hadi unakuja kupata mita 700 kina chake cha chini kabisa, ambacho hiki ndicho ambacho ni kina kirefu kabisa hapa. Kwa hiyo V-shape nikienda kati kabisa pale nitapata kina hiki cha mita 700. Sasa bwana, kuna sheria zake. Usione nimekaa tu hapa nina mwiko, kuna muda najiachia hapa napiga pia, lakini kuna sheria zake. Nambari 1 ni kufuata utaratibu wa usalama wako. Utahakikisha unavaa jacket au koti kama hili, wengi hulifahamu kama life jacket, lakini ukiwa peke yako, wewe ndiye dereva, basi hakikisha unakaa nyuma kwa sababu ya uzito ile, ili uweze kufanya uzito nzuri unatakiwa ukae nyuma hapa, wewe unaendesha. Na nambari 3 ambayo ndio ya mwisho hii, unatakiwa uondoe uoga. Mimi nimeondoa uoga. Siri ni moja, siwezi kuogelea, lakini nimeondoa uoga na naamini ninaweza. Wewe unasubiri nini kuja kujionea maajabu ya ziwa hili? Ni mengi sana, na maji haya usiyaone ni ya kijani, haya ni maji meupe kabisa. Ukijani huu ni kwa sababu tu unaakisi mimea inayozunguka katika eneo hili. Ni maji meupe na ambayo pia hata wakazi wa hapa wanayatumia katika shughuli zao tofauti tofauti, kufanya usafi wa nyumba na kufanya shughuli nyingine ambazo wanahitaji kutumia maji haya, kwani hayana chumvi. Pia ni maji meupe na ni maji mepesi. Nikushukuru sana kwa kuwa na mimi katika kukujuza machache katika ziwa hili Duluti. Ukipata nafasi bwana, tembelea hapa. Ni kilomita 14 tu katikati ya jiji la Arusha. Naitwa Mercy Mbaya.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.